Za watu wawili si watatu. Wengine mlishikiwa bestola mkafika ni. Haleluya. Mungu ni mwema na upendo wake uko katikati yetu. Hata ametutunza akatujalia neema ya kuweza kuwepo. Basi kwa neema yake nataka nitumie muda wangu vizuri, kwa sababu nitakuwa na muda mdogo, kwa sababu tuko hapa mpaka jioni. Na leo neema yake Mungu ikitosha, basi ametupa kumalizia lile somo letu la shika ulicho nacho. Tutamalizia hapa, na ndio nataka Mungu anipe neema ya kutumia huo muda vizuri. Katika wiki iliyopita tuliweza kuangalia, kuna mambo ambayo tuliyapitia na tukayaangalia kuhusiana na tuliangalia kitabu cha Ezekieli, tukaona ni jinsi hiyo nadhani hiyo ilibaki, hatukuisoma, hatukuiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana, tutaianzia hapo leo. Katika wiki hiyo iliyopita, wiki ile ndio tulimwangalia Eli. Wiki ile ndio tulimwangalia Eli na Naomi kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika wiki iliyopita tuliangalia, kuna mambo ambayo tuliangalia ambayo yanatuwezesha sisi kuweza kukaa mbele zake Mungu. Kwa hiyo tulipita katika maandiko mengi ambayo yalikuwa yanatuonyesha ni namna gani ambavyo mtu ambaye aliyeokoka kwa ajili ya kushika kile ambacho alicho nacho anatakiwa kuishi. Na nakumbuka ni Eli ndio tulimwangalia, kwa sababu tulisoma kitabu cha Zaburi tukaangalia kwamba mtu yeyote aliyeokoka ili aweze kushika wokovu wake lazima atambue kwanza wokovu alio nao umetoka kwa nani na ni mali ya nani. Kwa hiyo tukaona kwamba ni mali ya Bwana, wokovu sio wa kwetu, na kwa maana hiyo hainipashi na sitakiwi kuutumia ama kuishi wokovu kwa jinsi ninavyotaka mimi. Achana na mambo mengi yanaendelea huku duniani, udanganyifu ni mwingi, kila mtu. Kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza, kama nilijiuliza mwenyewe ama ni Roho Mungu alikuwa ananiuliza, mimi sijui, maana lilitoka ndani ya moyo. Ukiangalia sasa hivi udanganyifu mwingi ambao unaendelea, yani mtu kumfata mtu na kumdanganya, sio kumdanganya, kumshawishi ili kumuondoa katika nafasi yake ya wokovu. Utakuta mtu aliyeokoka badili ya kumjenga mtu mwingine aliyeokoka, lakini anaitumia nafasi yake ya wokovu kumshika mtu mwingine aliyeokoka na kumuingizia upotofu ndani yake na kumtoa katika wokovu. Sasa hii ndio maana nikasema sijui ni swali Roho Mungu alikuwa ananiuliza ili anifundishe kitu ama ni mimi nilikuwa najiuliza, mimi sijui. Lakini katika hilo nikabaki na swali hilo najiuliza, inakuwaje sasa hivi ni sisi tuliookoka tunaodanganya waliookoka, sio watu ambao wako kule nje, ni sisi. Mimi nitamchukua Stefano, nitamwekea maneno ambayo sio ya Mungu, sio kwamba namwambia nenda kazini. Nitazungumza maneno ya Mungu nikiwa yamebadilishwa ndani yangu, alafu ninayapeleka kwake kwa sura ambayo ni ya kumharibia mwendo wake wa wokovu. Sasa hilo ndio nikabaki na haya maswali nikajiuliza siku kadhaa, ndio nilikuwa na hilo swali ndio lilikuja ndani yangu. Lakini sasa ndio Bwana akaja akanipa majibu ya kwamba mbegu iliyoko ndani ya watu waliookoka si mbegu yangu. Na kwa sababu sio mbegu yangu, hana cha kutoa kwa ajili yangu. Kwa maana yake ni kwamba hana kitu anachoweza kumpa mtu aliyeokoka ambacho kitamtoa mahali aliko kimpeleke mahali kwengine. Na ndiyo maana kila mmoja aliyebeba mbegu yangu, vita yake haitatokana na wale wasionijua, kwa maana wenye dhambi, itatokana na wale wanaosema mimi ni Bwana kwao. Na vita hiyo inatokana ndio kubeba udhihirisho ya kwamba mbegu zilizoko kati ya watu hao wawili ni tofauti. Nikayapata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unaweza ukawa ni shahidi katika hilo, kwa maana ya kwamba uharibifu mwingi unaotenda kazi ndani ya kanisa hautokani na mtu kuiona. Okay, kwa sehemu inatokana na hiyo, lakini na kwa sehemu inatokana na sisi tulio ndani ya wokovu, tuliobeba mbegu ambayo sio ya Kristo Yesu, ndio tunatumika sasa, tunafanyika kuwa vyombo. Kwa hiyo shetani ni kama vile alianza kupanda hiyo mbegu ndani ili asipoteze muda kuwatumia watu wake Kuja kuharibu kanisa, ili vita mupiganie humo ndani kwa ndani. Akanipa mfano sawa sawa na watu wawili wako kwenye ndoa, familia, watu wanaishi baba mama na watoto wao. Alafu yule mwanamume, hiyo vita shetani anataka kuinua huko ndani ya nyumba, hawezi kumchukua mwanamke wa nje mbali akamleta kwa mume wake, ama akamchukua mume wake huyo mama akampeleka kwa mwanamke wa mbali, bali atamchukua yule mwanamume aanze kuwa na urafiki wa kufanya zinaa na house girl ndani ya nyumba, kwamba ni vita ambayo ama ni kitu ambacho shetani amekikusudia. Yaani wewe utaona tu kwamba imekuwaje mpaka nenda kulala na house girl, kwani hakuna wanawake, si angeenda nje? Lakini kuna kitu hujakiona hapo, kile kilichokusudiwa na shetani ndio hakijaonekana, na wewe ambaye uliyetendewa haujakiona wala ukijui, na kwa sababu ukijui ndio utabaki kuuliza haya maswali na utafanya fujo, utafanyaje, utafunga mizigo na kuachia house girl, mimi naondoka, sijui na nini na nini. Lakini endapo mwanamke huyu ataona, ataelewa, atajua kilichokuwa kimekusudiwa ni nini, ndio atajifunga kibwebwe, atasema shetani utanitambua. House girl haondoki, mume wangu mimi siondoki, na house girl haondoki, lakini wewe shetani ndio utaondoka. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa hizo nguvu zimeondolewa, hazipo kwa sababu ya kile ambacho tulitakiwa kuwa nacho. Kumbuka tunajifunza kuhusu shika ulicho nacho. Shika sana. Kwa hiyo kile ambacho natakiwa mimi kukishika ili kupitia hicho ndio niweze kuyakabili makusudio ya shetani, sina. Kwa hiyo nakuwa mtu wa vurugu nyingi na vagi nyingi, vita vya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, ambayo hayo sio makusudio. Kwa hiyo ninapokuwa na zile vurugu za hapo na hapa na vita vya hapo kwa hapo, ni dalili ya kwamba nimeshafeli. Ikisema nachukua mizigo naondoka, ina maana mimi nimefeli. Mimi nimefanya nini? Nimefeli. Sasa nakuachia basi huyo ukae naye, alafu kwa ujinga sana namwachia na watoto wangu, unaondoka. Kwa hiyo kuna mahali ambapo nakuwa nimeshashindwa. Sasa sisi kanisa, anasema mtu anapokuwa hajaushika wokovu wake, kwa sababu ili uweze kuushika ndio tumeona kwamba lazima utambue kwanza wokovu umetoka wapi. Tulisoma hiyo Zaburi sura ya 3. Ujue ni wa nani na umetoka wapi, ndio utaweza kujua thamani yake. Utakapoishika utaibeba kwa uangalifu. Lakini leo wokovu unabeba kama karatasi ambaye tena chafu chafu ishaandikiwa, haina kazi tena, inaweza hata ikianguka hapo haina shida. Ni kwa sababu ya hii sasa hatujui wokovu umetoka, ama mtu huyu hajui wokovu umetoka wapi. Anasema sasa kwa sababu hiyo basi, kama nilivyosema, kwa kutokujua makusudio ya shetani, mimi napigania huko nje ya behewa, siingii kwenye chumba cha ndani kukabili ili kung'oa ule mzizi na kutengeneza kitu kikakaa vizuri. Na familia nyingi, ndio akasema sasa, familia nyingi anasema zimeharibika kwa sababu ya hiyo kutokujua kile kilichoko mbele, kwa maana shetani alikusudia nini kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Hivi. Sasa akasema huo ni mfano alikuwa anautoa kuja kuleta kwenye picha ya kanisa. Ndiko sasa anasema na kanisa ndivyo ilivyo, asilimia kubwa hawana kile ambacho niliwakabidhi, hawana wokovu waliopokea kutoka kwangu. Na kwa sababu hawana huo wokovu, ndio maana hawayajui tena makusudio ya mimi kuwakabidhi ama kuwapa ule wokovu. Yaani kwamba makusudio ya kuja kwangu. Kama kuna watu ambao hawajui Yesu alikuja kufanya nini, ni kanisa. Kanisa hatujui Yesu alikuja kufanya nini, kwa sababu kilichowekezwa ndani yetu kilishaibiwa. Na kwa sababu hiyo, kama sitajua kwamba yeye alikuja kufanya nini, ina maana kwamba sitaweza kuyafikia hayo makusudio ya kuja kwake. Sasa ndio maana nasema kwamba watu wanaona mume wangu kwa nini amemchukua house girl, lakini hayaoni makusudio yaliyoko, hata ndio hilo bomu likatengenezwa.
Na kanisa hatujui makusudio sasa. Tumepotea njia. Hatujui makusudio ya kwa nini Kristo alikuja. Ndio maana hatujui kwamba wokovu maana yake ni nini na umebeba nini. Ndio maana kila mtu ama baadhi ya watu ama mtu fulani anaweza kaishi kwenye wokovu anavyofikiri yeye, anavyowaza yeye, anavyoona yeye. Laiti mtu angeyajua makusudio ya wokovu niliyouleta, nikawakabidhi tena, nikawakabidhi siku ambayo ulikuwa unalia machozi, ungeyajua yale makusudio, ungeshika sana hicho nilichokukabidhi, usingeachilia yule mwovu akakiiba. Lakini sasa watu wengi wamepoteza, hawana. Sasa akasema Bwana, itabidi tusaidie, maana ni kwa neema yako ndio tutaweza, otherwise hakuna mtu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza. Sasa hiyo namaliza kule nyuma tu ile ya wiki iliyopita. Ndio sasa akaonyesha ni jinsi gani Yuda katika taifa la Israeli, Yuda ni namna gani ambavyo waliweza kuishi kwenye machukizo hali wakijitambua wao ni wakina nani. Na ndio hiyo sasa kanisa wanaweza kuishi kwenye machukizo hali wanajitambua kabisa. Sio kwamba mtu anayekwenda kuishi kwenye dhambi ameokoka, ni kwamba hajui kama ameokoka ama amesahau. Hajasahau, anajijua, lakini anafanya hicho. Shida ni moja tu, hana tena kile alichokishika, pamoja na kwamba anakikumbuka lakini hana. Kwa hiyo yanayotokea kwa watu ama kwetu sisi kanisa tunapokuwa katika hali ya namna hiyo, ndio mfano sasa ikapewa wa Yuda. Mfano wa Yuda, twende katika kitabu cha Ezekiel sura ya 8, nimalize hiyo tuingie kwenye hatua ya leo na tumalize. Ezekiel sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Ezekiel sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, nitaanzia mstari wa 4. Natazama huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuweko hapo. Wacha nianzie juu ili kuweza kutoa maana hiyo utukufu ulikuwa wapi. Ikawa katika mwaka wa 6, nasoma mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 6, mwezi wa 6, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wamekaa mbele yangu. Mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu kana kwamba ni mfano wa mwangaza, kama rangi ya kaharabu. Naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele ya kichwa changu. Nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuweko hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, Unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Tunaona kwamba sasa ili taifa ambalo wivu wa Bwana ulikuwa unakaa nao na unakaa kwenye nyumba yake, kwa sababu wivu wa Bwana unabebwa na ibada, kwa maana ni yeye peke yake anayestahili kuabudiwa. Lakini hawa wakawa wamefikia hatua ya kufanya machukizo mbele zake Mungu, na hiyo ikamfanya Mungu aondoke aende mbali nao. Na Mungu alipoondoka kwenda mbali nao, ukiangalia mstari wa 7 anasema akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Pana tundu katika ukuta. Kwa maana yake ni kwamba chochote kile ambacho, sasa narudi kwenye kanisa, nitaenda tu polepole hapo. Tunaporudi kwenye kanisa, chochote kile ambacho mimi nitakifanya ama nitakwenda nacho kinyume na mapenzi yake Mungu, kwa maana nikaishi nje ya mapenzi yake, kama tulivyoona mbegu yake sasa haiko ndani yangu. Kwa hiyo mimi nafanya, naishi vyovyote vile, pamoja na kwamba mimi najua nimeokoka. Ina maana na kuna tundu inatobolewa ndani yangu. Yaani mimi katika kila ninachokifanya kinaachia nafasi. Yaani kinatengeneza nafasi, tunasema mlango. Sasa kinatengeneza nafasi ambayo nafasi hiyo ndio inayokuja kufungua mlango. Kwamba hiyo nafasi itampa adui sasa kuja kutengeneza mlango wake hapo, ili aweze kuingia ama kuingiza yale ambayo ni ya kwake, kwa maanake aweze kunifanya mimi niwe wa kumilikiwa na yeye. Kwa hiyo ndani yangu mimi ambaye ni mwana wa Mungu nakuwa na yani mimi naona kwamba niko sawa, lakini sijui kwamba ndani yangu tayari kuna nafasi ambayo inaonyesha. Ndio ile ambayo mtu aliyeokoka yeye anaweza akafanya kitu akafikiri haonekani kwa sababu alifanya mahali ambapo watu hawamuoni. Lakini ile tundu iliyofunguliwa ile, kuna jicho linakuona katika ulimwengu huo wa rohoni. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akafanya kitu yuko mbali, alafu unashangaa mtu mwingine yuko mbali, Bwana anakuja anasema naye. Ama unamuona yule mtu jinsi alivyo, unaona yule mtu anafanya hivi na hivi, unashindwa kuelewa ni nini hii? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni tayari kwa mimi kuenda kinyume, kufanya kinyume, kuishi visivyo, ninafungua mlango na sio mlango, nafungua tu, nimefungua mlango, adui sasa akawekeza vitu vyake, lakini kuna tundu ambalo kwa tundu hilo kuna jicho linaniona ambalo haliko katika ule ulimwengu nilioko mimi sasa. Sababu tayari mimi sasa niko kwenye ulimwengu mwingine, na katika ulimwengu huo yale ninayoyafanya hapo naona tu kwamba bado niko sawa, naona kwamba niko salama. Lakini katika ulimwengu mwingine, yani kwa maana upande wa Mungu, kuna kitu kinaonekana ambacho hakiko sawa. Kisoma mstari wa 8 anasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa ilo tundu sasa ambalo ndo Ezekieli aliambua aliona ilo tundu. Sasa anameona tundu, anatakiwa aone sasa kinachotendeka kule ndani. Sasa Bwana ndo amemchukua, akampeleka katikati, yani akaondolewa duniani. Ndio maana tunasema ulimwengu wa rohoni. Nimeanza kusoma kuanzia mstari wa 1, kwa hiyo wa kwanza tumeona akaondolewa katika damu na nyama, akawa haoni kwa macho ya damu na nyama. Sasa yuko katika mwendo wa kuona katika roho. Kwa hiyo anaweza akaona yale ambayo yako mbali. Kwa macho ya damu na nyama nitaona yale ambayo yako hapo. Macho yangu yana mipaka, macho yangu ya damu na nyama yana mipaka, lakini macho ya rohoni hayana mipaka. Macho ya rohoni hayana mipaka. Kwa hiyo hapa anaambiwa mstari wa 8 sasa toboa. Anasema akaniambia ingia uyaone macho sorry. Ndipo akaniambia mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Sasa yeye katika lile tundu la kutazamia ndicho alitakiwa kulipanua, kupanua zaidi ili aweze kuona kinachoendelea kule ndani. Na alipopanua akakuta Allah, kumbe kuna mlango, kwamba akaingia upande wa pili wa mahali yule mtu yuko ama wale watu wapo. Kwa hiyo akawaona kiuhalisia. Yaani kwa mfano kama ni zinaa, kama nini, Huyu mtu ambaye yuko huko Ezekieli anaonyeshwa ulivyo uchi, ulivyo hapo kitandani unavyofanya. Lakini wewe unafikiri umejifungia ndani na huyo jamaa, eti mko wawili tu. Lakini sasa upande huu anaona kila kitu. Kwa maana yake ni kwamba wewe uliye huku huna taarifa, kumbe mlango wako uko wazi. Mlango wako wa ulimwengu wa roho uko wazi, unaonekana wazi wazi. Lakini wewe hujui, wewe unafikiri uko wapi? Siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hichi ambacho sasa tunajifunza hapa. Kwa hiyo hawa wakawa ni taifa hili ambalo ni la Mungu, lakini limeshageuka. Kwenye hekalu hakuna kitu cha Mungu tena kinafanyika hapa. Sasa haya yanayofanyika yanafanyika na watu wa Mungu. Ndio mstari wa 9. Sasa Mungu ndo anamchukua Ezekiel, anaambia njoo bwana nikuonyeshe. Ndio anampitisha kwenye anga za hao, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wale wanaona wao wako salama mahali waliko na wanaendelea na mambo yao sawa, kwa sababu hakuna wanayemuona anayefanana na Ezekieli katikati yao. Lakini Ezekieli yupo, ameshaondolewa katika ulimwengu wa damu na nyama, akapandishwa, akaingizwa kwenye ulimwengu huu wa rohoni. Ndio sasa mlango ulimwengu wa rohoni hakuna mipaka kama nilivyosema. Ndio maana mtu akishakufa roho huwa inapenya tu. Ndio maana Yesu kabla hajafa alikuwa lazima apite kwenye mlango, lakini alivyokufa akafufuka. Sasa alikuwa tena sio yule Yesu, alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo aliweza kupita kuwepo hapa, mara aonekani ameenda. Kwa hiyo hakuna mipaka. Ni tofauti na mimi. Kwa hiyo naweza nikaonyeshwa mambo ya Marekani kabla sijapanda ndege nikaenda bila kupanda ndege, kwa sababu usafiri wangu ni barabara yangu ya ulimwengu wa rohoni iko wazi na usafiri ule ni mwepesi. Sasa hiyo ndio kile ambacho wachawi wanasafiri nacho. Mchawi anapoingia kwenye kufanya uchawi, sio hao waganga wachawi au wanajimu whatever, hiyo kundi hiyo, wanatembea huwa wanahama kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wanaingia kwenye ulimwengu wa kwao wa rohoni, ndiposa waweze ile kuruka na ungo, sijui anaruka na fisi, sijui anaruka na mfagio, eti mtu anachukua mfagio anaweka hivi anakaa, alafu anapaa, ama sijui nini nini, vitu vile wanavyoruka navyo mnavifahamu. Ni kitu gani kinafanya mpaka aweze ungo ambao wewe hata sijui labda mtoto aliyezaliwa leo ndio anaweza kawekwa kwenye ungo, tena naye hata toshea, miguu lazima itaonekana nje. Inawezekanaje mtu mzima kama mimi nikakae kwenye ungo alafu tena nisafirishe? Unaona sasa huo ndio ulimwengu wa roho. Nikisema habari ya ulimwengu wa roho ndio huo ambao hauna mipaka. Sasa hao wachawi, nielezee hicho kipande alafu nije nimalizie hii. Hao wachawi wanaishi katika ulimwengu huo ndipo waweze kuyafanya yale wanayoyaweza. Na sisi ili tuweze sasa kuyafanya hayo tunayotakiwa kuyafanya na kuishi tunavyotakiwa kuishi, tunatakiwa na sisi tuhame huku katika ulimwengu wa damu na nyama, tuingie. Yaani kuhama maana yake ni kwamba kama Ezekieli, yeye ni mtu wa kawaida na alikuwa anaishi kawaida, lakini inapofika wakati Mungu anamhitaji kwenye ulimwengu wake wa rohoni kwa ajili ya jambo fulani, availability iwepo, kusiwepo na kushindwa kupaa. Yaani ndio mchawi sasa anafanya mambo yake, anataka kupanda hawezi, anatakiwa aende, ana kikao India na yeye yuko Tanzania. Wanafanyaga vikao vyao hivi, kikao ni leo usiku saa 8 India, wachawi wote ulimwenguni watafika pale. Hawapandi ndege, hawataki tikiti, hawataki pesa, hawataki chochote, wana jinsi yao ya kufika pale. Sisi na sisi kanisa tunaposema shika sana ulicho nacho, maana ndio kinakuwezesha wewe sasa kuishi haya ambayo tunayosema sasa hapa. Ndio hicho ambacho kina Ezekieli waliishi nacho, kwamba wakati wanapotakiwa sasa kutumwa, kufikishwa mahali fulani, Mungu hahitaji kutafuta punda iko wapi ndio Elena akampande. Mungu hahitaji kutafuta basi iko wapi ndio Elena akapande. Hahitaji kutafuta ndege iko wapi, ndio sina nauli, sina hiki. Atanichukua, atanitoa katika ulimwengu wa damu na nyama, ataniingiza katika ulimwengu wake, atanisafirisha, nitaenda, nitafika, nitafanya, nitaona kile kinachotakiwa na atanirudisha. Na wewe nililala na wewe hapo, hautajua kama nilisafiri nikaenda wapi nikarudi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa hichi ndio ambacho kwa kinafanyika na Ezekieli na ndicho ambacho kinafanyika na wachawi. Ndio maana tunasema kwamba sisi tuliookoka, hicho tunachotakiwa kukishika ndicho hicho ambacho kwa kukipoteza hatuna uwezo wa kuruka. Ni sawasawa na mchawi aliyeingia kwenye anga la ulimwengu wa roho La watu waliookoka alafu wako rohoni, wanasimama na Mungu vizuri, hakuna dhambi mahali hapo. Yule mchawi hawezi kuruka hapo, kwa sababu lile anga limekamatwa na ufalme wa Mungu. Na hilo anga kama limekamatwa na ufalme wa Mungu, hata kama alikuwa ametoka huko alikotoka, nafikiri wao ni wajinga, wana barabara zao, wanajua kabisa kwamba barabara hii, kama vile unavyojua kwamba nikitaka kwenda Mbeya sitakatiza Chalinze kwenda hivi, nitatakiwa ninyooshe. Na wao wanajua. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba ukifika mahali fulani lazima ukatize, kwa sababu anga hilo la mahali yako sio la kwetu. Ukipita hapo unapotea njia na unaweza usifike unakoenda. Sana sana unaweza ukapata na matatizo. Kwa hiyo wanajua kabisa wanaporuka. Kwa hiyo wanakuwa hawawezi kutembea huko. Kwa hiyo wakitoka pale ni dakika washafika India. Hataki nauli ya mtu. Hataki nauli ya nani? Ya mtu. Sasa huyo mchawi anayeshindwa kuruka ni kwamba ametembea kwenye